Kwa majina naitwa Dawson Josephat Malela. Mimi ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Ukiriguru Mwanza. Nipo hapa katika viwanja vya maonesho ya Nanenane vya John Mwakangale nikiwa na zana rahisi ya kupandia mbegu, mbegu za pamba, mbegu za alizeti na mbegu za mahindi. Kimsingi zana hii inajulikana kwa jina la Rafiki Planter. Zana hii imetengenezwa hususani kwa ajili ya kupanda zao la pamba. Awali wakulima walikuwa wanapanda pamba kwa nafasi za sentimita 90 kutoka mstari hadi mstari na sentimita 40 kutoka mmea hadi mmea. Sasa hii ilikuwa inaleta idadi ya mimea kwa ekari 22,222. Sasa watafiti wakaona ni namna gani waongeze idadi ya mimea shambani kumsaidia mkulima au kumwezesha mkulima kupata mazao zaidi. Wakaja na teknolojia mpya ambayo ni sentimita 60 kutoka mmea hadi mmea na sentimita 30 kutoka sentimita 60 kutoka mstari hadi mstari na sentimita 30 kutoka shimo hadi shimo ambapo mmea inakaa. Sasa hii inaleta idadi ya mimea kuwa ni 44,444 huku kwa kila shimo likibaki na mimea miwili. Hii ndugu mtangazaji, inaonyesha kabisa kwamba mimea inapokuwa mingi kwenye shamba, zoezi la upandaji linakuwa ni changamoto, kwa sababu kwa kutumia jembe la mkono wakulima zaidi ya 12 wanahusika kwenye kupanda eneo la eka moja, ambapo wanakwenda zaidi ya masaa 6 mpaka 8. Hii inakuwa ni gharama sana na inachukua muda mrefu, kwa sababu kila mkulima anapaswa kulipa wastani wa shilingi 4,000 kwa siku. Sasa ukilipa 4,000 kwa wakulima 12, zaidi ya 12, unazungumzia 48,000 na kuendelea. Sasa tukaja na ubunifu ambao unakwenda kumrahisishia mkulima. Kwanza zana hii inakuwa operated au kuendeshwa na mtu mmoja tu, operator mmoja tu. Kwa hiyo badala ya kuwa na nguvu kazi ya watu 12, unakuwa na nguvu kazi ya mtu mmoja. Zana hii ina uwezo mkubwa wa kutengeneza mashimo yenyewe, lakini haishii hapo, inapanda mimea kwa nafasi ambazo zinatakikana na watafiti. Mathalan kwenye pamba sentimita 30 kutoka mmea hadi mmea na sentimita 60 kutoka mstari hadi mstari. Sasa zana hii inapanda eneo la ekari moja kwa muda wa saa moja, ukilinganisha na masaa zaidi ya 6 mpaka 8 kwenye eneo la ekari moja kwa kutumia nguvu kazi watu. Na zana hii ina uwezo wa kupanda kwa siku moja ekari 8, jambo ambalo sio kawaida kwa wakulima wanaotumia jembe la mkono kupanda ekari 8 kwa siku moja, wanahitaji muda wa siku nyingi. Kwa hiyo hii inaenda kuwa mkombozi, lakini pia inakifanya kilimo kisiwe sasa ni adhabu. Kwa jembe la mkono vijana wengi utawaona wamekimbia, wanasema wanafanya bodaboda badala ya kufanya kilimo. Hii inaenda sasa ku attract, kuwakaribisha wakulima wengi kuingia kwenye kilimo bila kuogopa. Asante sana ndugu mtazamaji.
Labda tuweze kufahamu zana hii au kifaa hiki wewe ulikigundua mwaka gani na ilikuwaje mpaka ukagundua kifaa hiki?
Asante sana. Zana hii iligunduliwa mwaka 2001, 2001, 2002. Wakati hii inagunduliwa, changamoto iliyoonekana ilikuwa ni tija uzalishaji wa zao la pamba. Ingawa kulikuwa na mbegu bora, ingawa wakulima walikuwa wanapewa viuatilifu, lakini bado uzalishaji ulikuwa duni. Tukaja kugundua kwamba idadi ya mimea wanayokuwa nayo wakulima shambani inakuwa ni idadi ndogo kwa kuwa hawapandi kwa nafasi. Kupanda kwa nafasi ilionekana ni changamoto kubwa sana kwa kuwa inagharimu vibarua wengi na inagharimu muda mwingi. Kwa hiyo watu wanachokifanya wananyunyiza tu pamba, wanatupa tu, wanafanya broadcasting inaitwa. Sasa tukaona hapana, wakulima ili waongeze tija, tuwatengenezee kifaa sasa ambacho kitaenda kurahisishia kupanda kwa nafasi sahihi ambazo zinatakikana na watafiti.
Naam, tangu umegundua kifaa hiki 2021.
2022.
Okay, na mpaka sasa hivi umefanikiwa kwa kiwango gani?
Mafanikio ni makubwa. Fanikio la kwanza, zana hii ambayo unaiona hapa imeweza kuwafikia baadhi ya wakulima. Kwa mwanzoni tunayo zana ambayo yenyewe inakokotwa na ng'ombe, haina injini kama hivi. Hizo zana zipo maeneo ya Singida na tayari Meatu wameanza kuzitumia japo kwa majaribio. Na majaribio yameonyesha kwa msimu huu uliomalizika mafanikio makubwa sana, kwa sababu zinapanda kwa nafasi sahihi na wakulima watokea kuzipenda zaidi. Asante.
Na changamoto gani hasa ambazo umekuwa ukikutana nazo au mmekuwa mkikutana nazo katika utengenezaji wa dhana hizi na kuweza kuwafikia wananchi au kufikia lile lengo ambalo mmekuwa nalo?
Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo kwanza ni uwezeshaji, kwa sababu unajua ndugu mtangazaji, unapotengeneza zana hii unahitaji kuwa na malighafi, malighafi vyuma, malighafi ya vifaa mbalimbali. Sasa mara nyingi sana huwa ni changamoto kupata fandi kwa ajili ya uwezeshaji, ingawa tunawashukuru sana taasisi ya tume ya sayansi na teknolojia COSTECH walitupa uwezeshwaji ambao ndio hasa mathalani umetufikisha hapa tulipo. Lakini tunashukuru sana taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania TARI chini ya mkurugenzi wake Dr. Geoffrey Mkamilo na mkurugenzi wa kituo cha Ukiriguru ambao wameendelea kutupa hamasa kubwa sana kufikia hapa tulipo. Kwa changamoto zipo, lakini bado tunaendelea kujipa moyo kufika mbele kuwasaidia wakulima wetu.
Na matarajio yako sasa ni nini kwa jamii, hususan kwa ulipofikia sasa na huko unakotaka kuelekea ni wapi hasa?
Ya, asante sana. Matarajio yangu ni makubwa kwamba niwafikie wakulima wengi zaidi. Hii ndio maana nachukua nafasi hii kuita wawekezaji mbalimbali. Tushikamane mkono, waje wawekeze, tuweze kuzalisha mashine hizi kwa wingi, ikiwezekana ziwafikie wakulima walio wengi. Kwa hiyo nia yangu thabiti ya moyo wangu ni kuwafikia wakulima wengi zaidi, ili sasa tuweze kupata tija ya kilimo, tija ya mazao, kwa maana uzalishaji uwe mkubwa kwenye pamba, kwenye mahindi na kwenye alizati, ili kuhakikisha kwamba sasa ile kauli mbiu ya kuwafanya Tanzania kuwa mahala sahihi pa uwekezaji iendelee kuwa mahala pake.